Naitwa Msafiri Elo, mwanamuziki wa Bongo Flava, nipo Dodoma. Tukio la ndugu yangu Mandojo alitoka jana nyumbani kwake, kwa sababu Mandojo anaishi Dodoma hapa mitaa ya 88, anaishi na mke wake. Kwa hiyo alitoka jana asubuhi baada ya kuwa na tofauti, amekuwa akinywa pombe na mke wake anamkataza. Kwa hiyo kukawa kama na tofauti, jana akatoka nyumbani akasema, bana, mimi naenda kutubu kanisani. Akatoka. Alivyotoka mke wake akanipigia simu akamwambia, bana, uko na ndugu yako huko? Nikasema hapana. Tukaendelea kuwasiliana kutwa nzima. Nikasema kwani kwenye simu? Akasema simu kaiacha hapa nyumbani. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana mpaka usiku. Nikamuuliza tena kwamba huyu mtu amerudi? Akaniambia bana, hajarudi. Leo sasa asubuhi ndio kuna clip ikawa inasambaa kwenye magrupu ya hapa mtaani, magrupu ya hapa Dodoma kwamba bana, huyu ni mwizi. Hiyo clip ikiwa inaelezea kwamba ni mwizi. Clip nayo naweza nikawarushia. Huyu jamaa ni mwizi akiwa anapigwa na walinzi wa kanisa ambalo kanisa nalo liko mtaani huko huko mtaani kwake anakokaa. Kwa hiyo baada ya hapo kuona ile clip tukatoka mimi na mke wake tukaenda kituo cha polisi. Kwenda police post wakasema bana, huyu yuko wapi? Yuko Central. Kwa hiyo nendeni Central. Tulipofika Central tukakuta hali yake ni mbaya, tukakutana na ndugu yake mmoja hivi, binamu yake, tukambeba pale kumleta hapa nini General Hospital. Kufika hapo mapokezi, ndugu yetu akawa amefariki. Alifariki tukiwa hapa mapokezi, lakini miguuni ndo alikuwa na majeraha na alikuwa na kamba miguuni. Kwa hiyo ndo iko hivyo, na hapa sasa hivi muda huu, kwa sababu kulikuwa uchunguzi unafanyika hapa, ndo tunaenda kuhifadhi mwili hapa, ndo tutapeleka mochari kuhifadhi mwili. Bado tuko hapa mapokezi, ndo tunatoka.